Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu hii ya kamusi ya majina ya vitu mbalimbali kwa lugha hii ya Kiarabu. Jarasun kengere, jarasun kengere. Jazarun karoti, jazarun karoti. Jaziratun kisiwa, jaziratun kisiwa. Jamalun ngamia, jamalun ngamia. Jundiyun mwanajeshi, jundiyun mwanajeshi. Jauzatun jauzi, ambayo ni aina katika tunda hili ambayo ukubwa wake unakuwa kama shelisheli, alafu baada likishaiva wanakuwa wanalimenya maganda yake ya nje, isipokuwa ndani wakishalimenya linakuwa gumu. Na nahisi hata katika nchi yetu miti hata kama ipo ni kwa uchache sana. Kwa ni aina katika tunda ukubwa wake kama vile shelisheli, likishaiva yale maganda yake yanakuwa yanavuka yenyewe au anayamenya, ila kwa ndani linakuwa gumugumu fulani, linaitwa jauzatun. Na hapo ukisema jauzatul hindi, ukisema jauzatul hindi inakuwa ni nazi, lakini ukisema jauzatun inakuwa ni tunda hili kama tulivyoeleza. Maana sisi lugha yetu ya Kiswahili ina maneno machache, baadhi ya maneno mengine itakubidi uyatolee maelezo ndo ifahamike kupitia hayo maelezo. Kwa lakini ukiongezea neno ukisema jauzatul hindi inakuwa ni nazi. Hidhaun kiatu, hidhaun kiatu, hidhaun kiatu. Hiswanun farasi, hiswanun farasi. Haqibatun mkoba, haqibatun mkoba. Halazunun konokono, halazunun konokono. Hamalun mtoto wa kondoo, hamalun mtoto wa kondoo. Hayatun nyoka, hayatun nyoka, unasema chatu, maana hayatun mara nyingi hutumika yale majoka makubwa makubwa. Kharufun kondoo, kharufun kondoo. Khizanatun kabati, khizanatun kabati. Khutafun, huu ni aina katika ndege katika jamii ya vipanga, wale ambao wanakuwa wanaiba vifaranga wa kuku au wale ambao wanakuwa wanaiba wale ndege wadogo wadogo, ndio inaitwa khutafun. Huu ni aina katika jamii ya wale vipanga ambao wanaoiba kuku, isipokuwa wanakuwa ni mkubwa zaidi. Mara nyingi wanaishi mapolini, ukikuta vile vindege vidogo vidogo wanakuwa wanavichukua. Khaliyatun mzinga, ule mzinga wa nyuki. Khaliyatun mzinga wa nyuki. Khinzirun nguruwe, khinzirun nguruwe. Khaymatun hema, khaymatun hema. Dubbun dubu, ambao ni aina katika mnyama huyu. Dubbun dubu, mara nyingi anakuwa kimkia chake kimfupi au anakuwa ana kabisa mkia. Dubbun dubu. Dajajatun kuku, dajajatun kuku ile ambaye inaitaga. Darajatun baskeli, darajatun baskeli, darajatun baskeli. Dumyatun mdori, dumyatun mdori. Duwamatun duwama, hichi ni kidude mara nyingi anatumia watoto kukichezelea. Wanakifunga kamba hapa, alafu wanakuwa wanaizungusha ile kamba, wakivuta ile kamba hichi kinakuwa kinazunguka huku chini. Sasa sijajua Kiswahili wanahitaji, lakini ndio hii inaitwa duwamatun, kama anafunga hapa kamba alafu anaizungusha hii kamba humu, akivuta ile kamba hichi kidude kinakuwa kinazunguka chenyewe. Duwamatun. Dikun jogoo, diku. Dhibun mbwa mwitu, dhibun mbwa mwitu. Dhubabatun nzi, dhubabatun nzi. Rayatun bendera, rayatun bendera. Rafun rafu, inaitwa hiyo rafu. Mara nyingi wanakuwa wanaweka majumbani au madukani mule madro yale ya ukutani unayapigilia kwa ajili ya kuwekea vitu mbalimbali. Rafun rafu, inaitwa hiyo rafu. Rafshun chepe, rafshun chepe lile la kuzolea michanga au la kuchimbia. Jina lingine kwa Kiarabu inaitwa mijrafun, mijrafun. Rummanatun komamanga, rummanatun komamanga. Zarafatun twiga, zarafatun twiga. Zirrun kizuishi, kile kifungio cha nguo, ima kinawekwa kwenye mashati au kwenye makanzu, inaitwa zirrun. Kadhalika hata ile switch inaitwa zirrun. Kadhalika hata batani ya simu inaitwa zirrun. Zawraqun boti, zawraqun boti. Zaharun uwa, zaharun uwa. Zahariyatun ni kile chombo cha kuwekea maua, zahariyatun ni chombo cha kuwekea maua. Zaitunun zaituni, zaitunun zaituni. Na insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.